Baadhi ya wafanyakazi wa mradi wa reli ya SGR kambi ya Ihumwa mkoani Dodoma wameandamana hadi ofisi za mkandarasi mkuu wa mradi Yapi Merkezi wakishinikiza walipwe stahiki za kusitishwa kwa ajira zao. Hatua hiyo imefuatia baada ya tangazo la mwajiri huyo wa kampuni ya Yapi Merkezi kupunguza wafanyakazi kutokana na uhaba wa kazi, hali iliyopelekea maandamano katika ofisi za kampuni hiyo ili kushinikiza kupatiwa haki zao. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wafanyakazi hao wamesema kwa sasa wanaishi katika maisha magumu na wamekuwa wakisumbuliwa kupata haki yao kutoka kwa mwajiri wa kampuni hiyo. Wasafi Media imemtafuta afisa habari na uhusiano wa shirika la reli Tanzania TRC Jamila Mbaruku kwa njia ya simu, ambapo amesema kuwa yeye hakuwa na taarifa kuhusu sakata hilo kutokana na kutokuwepo ofisini, hivyo kwa sasa ataanza kulifuatilia ili kulitolea ufafanuzi. Chanzo cha habari hii ni Wasafi Media. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV.
Shida kubwa inayotukabili wafanyakazi waliokuwa mbele yako ni malipo yetu ya mwisho. Ni kwamba tunaishi mtaani na wengine walikuwa wanaishi kempu. Kwa wale wa kempu, baada ya mkataba kuisha na kampuni, walilazimishwa watoke nje kwa sababu si wafanyakazi tena. Wale waliokuwa mtaani wamepanga, ilibidi warudishe vyumba kwa sababu huwezi kulipia mwezi ambao haupo. Takwa la kisheria tulipwe ndani ya masaa 24 na sisi makubaliano na kampuni tukakubaliana siku 7. Siku 7 zimepita. Mimi binafsi niliongoza wenzangu jana, tulianza kufika hapa. Tulianza kufika kwa HR wetu ambaye ni mwajiri ni Yapi Merkezi. Majibu hayakuturidhisha. Mpaka saa 7 tukaenda kwa upande wa TRC. Tulikutana na bwana mmoja ambaye alijitambulisha kama ni HR kwa upande wa TRC, akasema bosi wake ametoka, atakuja tufanye naye mazungumzo. Na kweli alirudi saa 9 kama na nusu, tulikaa naye vikao ndani mpaka saa 12 kasoro dakika 10. Hatukuwa na mwafaka. Zaidi walichotujibu sisi, tunawaomba samahani, pesa imechelewa, hao mabwana hawana pesa kwa sasa. Kwa hayo majibu si ya kuturidhisha kama wafanyakazi, kwa sababu takwa la kisheria lilishapita. Ndio tukaomba leo turudi tena na tuweze kudai haki yetu.
Malalamiko yetu sisi tuna tatizo la pesa, tunahitaji pesa hapa. Tumepunguzwa kazi, wafanyakazi toka tarehe 16, wengine walianza toka nyuma huko, wamepunguzwa kazi. Kilio chetu kikubwa ni pesa. Tuliambiwa tuna siku 7 za kusubiria pesa ili tupewe, lakini siku zimepita, wengine wana wiki 2, wengine wana wiki, wengine miezi hawajapewa pesa zao. Kwa hiyo
Mumeathirika kwa kiasi gani?
kwa kiasi kikubwa, kwa sababu majumba tuliyopanga tayari miezi imeisha na hatuwezi kuendelea kulipa, na hata kusema kulipa hela hatuna, tunategemea nini? Pesa tupewe. Tunaomba Mama Samia, serikali mtusaidie, kilio chetu ni fedha. Tulikuja hapa kutafuta pesa ili familia zetu ziendelee kudumu huko nyumbani. Kilio kikubwa ni pesa. Tunachoomba mtusimamie leo hii tuondoke tuna pesa zetu ili tuweze kusafiri kurudi mikoani kwetu.
Lengo hasa la kutuleta hapa leo ni kutokana na fedha zetu za hitimisho la mwisho katika huu mradi wa SGR Project Line. Mwajiri wetu toka tarehe 14 alitupa oda kwamba atapunguza watu kwa sababu mradi sasa kazi zimepungua. Akafata taratibu zote, tukaandikisha na karatasi na kila kitu, lakini ameshindwa kutimiza takwa la ibara namba 10 mkataba tuliousaini hapa wakati tunafika kwenye hii lot 2 ya mradi wa SGR inayosema unavyomuondoa mtu ni ndani ya masaa 28 wewe umemlipa haki zake zote, na kwa makubaliano tulikubaliana siku 5 mpaka 7. Leo tuna siku ya 12 na wengine wana 7. Pesa haijawekwa ile ya mwisho. Lakini cha ajabu tumekatwa pesa zetu tayari. Tulipewa salary slip tu tarehe 16, wengine wakapewa 17 na tarehe zilizofuatia mpaka 20 na kitu. Lakini majibu yao wakati wenzetu walifika jana yamekuwa yanatia wasiwasi sana, kuanzia kempu iliyoko station Dodoma na kempu ya Ihumwa na kwingineko by camp. Wamekuwa wana lugha zinagongana, wanasema mara wanajadiliana na TRC, na wakati wanapotupa oda kwamba tunataka tuwafanyie retrenchment, yani punguzo, tulijua walishakaa, management ilishakaa na kupanga mipango mkakati na kwamba fedha zipo. Kwa ndio maana mpaka leo tuko hapa hatujawekewa fedha yetu ya mwisho, na pia hela NSSF Tumewekewa mpaka mwezi wa 10 baadhi yao, lakini hii tuliyokatwa ya mwisho pia hatujawekewa. Kwa maana hiyo, kwa mantiki hiyo tumekuwa na wasiwasi nao, hatutaamini hata hizi hela zetu za mwisho kwamba watatuwekea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.